Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma, zidna tuqa, zidna rushda ya rabbal alamin, waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ama baad, tunaendelea na tafsir ya Surat Al - Hajj. Tutapitia mbio mbio aya 41 mpaka tufikie katika aya ya 45 inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in yukadhibuka faqad kadhabat qablahum qaumu Nuhin wa 'adun wa Thamud wa qaumu Ibrahim wa qaumu Lut wa ashabu Madyan wa kudhiba Musa faamlaytu lilkafirina thumma akhadhtuhum fakayfa kana nakir. Faka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Naam, tulisimama katika aya hii ya hawa waliokanusha na kukadhibisha kaumu mbalimbali ya mitume hawa waliotajwa, mitume saba. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa wa in yukadhibuka, ikiwa hawa wanakukadhibisha, faqad kadhabat qablahum, kwani kabla yao hawa Makureshi wengi sana walikwisha kukanusha kabla. Wakataja mitume saba hapa kama tulivyoona jana, tukaelezea baadhi ya aya zenye kueleza kule kukanusha kwao ilikuwa nini? Qaumu Nuh wa Ad wa Thamud wa qaumu Ibrahim wa qaumu Lut, watu wa Shuaib, ashabu Madyan. Alafu kisha baada ya ashabu Madyan wakudhiba Musa, na wote qaumu tukasimama kwenye hii kauli wakudhiba, na amekanushwa, amekadhibishwa. Haijaja mfumo wa ule kwamba waliotenda ni qaumu zao, kwa sababu toka aya ya mwanzo pale, wa in yukadhibuka faqad kadhabat qaumuhum, faqad kadhaba qablahum qaumu Nuhin wa Adi wa Thamud wa qaumu Ibrahim wa qaumu Lut. Ametajwa kwa kaumu zao ndio waliokanusha, lakini ilipokuja kutaja habari ya Musa ametajwa wakudhiba. Lakini sasa tukitazama kauli ya mwanzo, wa in yukadhibuka, ikiwa wanakukadhibisha ya Muhammad, haya maneno yanakwenda ya kuchangamshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupewa moyo, inakuwa aina ya taslia kama wanavyosema mufassirin, taslia kumliwaza, taslia kumpa moyo, kumtia nguvu, kumpa support, burudani, kumthibitisha. Haya yote inakuja maana taslia wa nini? Wa tathbit qalbi rasul sallallahu alaihi wasallam, wa tathbit qalbi rasul. Hebu kutajua mitume saba, ikiwa wanakanusha wewe wenzako wamefanywa hivyo, si mmoja, si wawili, si watatu, si wanne, wametajwa chungu zima. Na leo ukienda katika Qurani sura zote, Al-Baqara utampata habari ya Musa, utakwenda katika Al-Araf, utakwenda Surat Hud ametaja mitume kadha kadha, Shuara ametaja, Taha ametajwa, Musa zaidi na Al-Anbiya mitume kadha tumesoma karibuni, na Qasas Nabii Musa, na katika Safat umetajwa mitume, katika Surat Nuh imetajwa, na sura nyinginezo, Al-Qamar imetajwa, Nuh na wengineo. Kwa hivyo ukitazama mitume ametajwa sana.
Na hapa ndio unaipata ile aya iliyokuja katika Surat Hud, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Kila tukikuzungumzia habari ya mitume, basi kwa sababu ya nini? Kukutia nguvu, kuimarisha moyo wako, kuthibitisha moyo wako, ma nuthabbitu bihi fuadak. Kwa hivyo utaona mitume kutajwa sana ni kwa ajili ya kumthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii taslia, wa in yukadhibuka, kama wanakukanusha. Na unakuta aya nyingine kama ukenda katika Surat Ra'd inasema nini? Anasema wa in yukadhibuka, hapa wa in yukadhibuka, lakini kule walaqad istuhzia birusulin min qablika, walaqad istuhzia birusulin min qablika, walichezewa nini? Walichezewa shere au waliwafanyia stizai na kejeli. Walaqad istuhzia birusulin, warusul wengi walifanyiwa stizai na kuchezwa shere, min qablika, kabla yako Muhammad. Faamlaitu lilladhina kafaru, kwa hivyo wale wanaostahzi kwa mitume wanakuwa waliokufuru. Faamlaitu, tukawapa muhla, tukawapururia, tukawapa kamba kwa muda, hasa wenda karudi wengine. Faamlaitu lilladhina kafaru thumma akhadhtuhum, ikisha nikawatia mbaroni nikawakamata. Alafu thumma akhadhtuhum fakaifa kana iqab, ilikuwaje adhabu yangu, ilikuwa aina gani adhabu? Kaifa kana, vipi ilikuwa adhab, iqab, adhabu niliowatia baadaye, baada ya kuwatia mbaroni na kuwakamata. Naam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kama nilivyosema hapa kwamba thumma amlaitu wa yukadhibuka faqad kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ad wa thamud wa qaumu ibrahim wa qaumu lut wa ashabu madyan wa kudhiba Musa faamlaitu lilkafirin. Lakini kabla kwenda katika hii faamlaitu, tumesema hapo wakudhiba, na amekanushwa Musa. Haijaja kadhabat qaum qaum qaum, hapa ghafla imekuja kwa mfumo mwingine na amekadhibishwa, wakudhiba. Kwa nini? Kwa sababu sio kaumu yake Musa, Bani Israili ndio waliokadhibisha. Bani Israili waliamini, lakini hasa waliomkanusha Musa alikuwa ni Firaun na Akbat, Makibti wao ndio walikataa kuamini. Kaumu Musa, Bani Israil waliamini, amalu bihi walam yukadhibuhu. Na kukanushwa huku kulikuwa kukubwa. Jua kwamba miujiza ya Musa ilikuwa mikubwa na ayat na ishara alizokuja nazo zilikuwa ni wazi kabisa, za mtu yeyote lazima amini. Lakini jua yote haya mpaka amefika hadi Firauni kujiita yeye ndio Mungu. Sisi tunaona namna gani miujiza ilivyokuwa mingi, dalili mbalimbali, ayat Musa nyingi, nyoka kutokana na fimbo kageuka nyoka, ikaila mijoka yote, mkono unaometameta na kung'ara, baidhaa min ghairi su, halafu njaa na ukame ulioingia katika nchi, halafu kisha naqs min athamarat, matunda na mazao yalikuwa yamepungua sana, tufani iliyokuja, waljarad nzige, walqummal na chawa, wadhafadi na vyura, wadam maji yanageuka damu. Hii zote ayat mufassalat alioletewa Nabii Musa ili kuwatisha Firaun na watu wake, lakini wameshika uzi ule ule, bali mpaka kufika hadi Kujitia yeye nani Firauni kwamba ni Mungu. Kwa hivyo jua kwamba ayat na miujiza ilikuwa wadhih, ilikuwa yenye kubainisha kila kitu, lakini wamekataa. Na inapokuja mfumo kudhiba, amekadhibishwa, dalili ya kuonyesha kule kukanushwa kukubwa sana, kila aina mkanusho ilikuwa hivyo. Naam, wakudhiba Musa, na akakadhibishwa Musa. Faamlaitu lilkafirina, basi makafiri tukawapa muhula. Faamlaitu lilkafirina, nikawapa muda makafiri. Halafu nakuja ni thumma, baadaye haijaje fa pale pale ikafuatilia. Thumma, baada ya kupewa muda wote na muhula huu, akhadtuhum, nikawatia mbaroni. Amlaitu ataitu almalawa, tumewapa muda min alzaman. Wa umli lahum inna kaidi matin, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, mimi nawapururia tu kwa sababu kedi zangu ni imara mimi. Na hivyo ndivyo aya zinavyosema kwamba hii kuhusu amlaitu, Mwenyezi Mungu anawapa muhla sana kila aliyekufuru na kuleta nasaha kila aina, kama ilivyokuja katika aya nyingine, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun lianfusihim, wasifikiri waliokufuru kwamba nini tunawapa muda huu ni kheri kwao wapate kustarehe zaidi. Innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawapa muhula huu na muda kwa ajili ya kuzidi kufanya maovu yao. Walahum adhabun muhin, hawa watakuwa na adhabu kali. Hii aya Al Imran 178, 178 Al Imran aya hii. Wa umli lahum inna kaidi matin, aya na Arafu 183. Na kwa hivyo hii Radi aya 32 tulisoma sasa hivi, walaqad istuzia birusulin min qablika, wamefanywa stihizai mitume, na hapa tumetaja mitume saba. Istuzia birusulin min qablika faamlaitu lilladhina kafaru. Istihzai kwa sababu makafiri wanakanusha, wanakadhibisha. Faamlaitu lilladhina kafaru thumma akhadhtuhum fakaifa kana iqab, kama tulivyoelezea mwanzo. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampa muda kwa rehema zake na fadhila zake Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, anawapa muda mrefu na anawapa watu kuja kwa nasihi, kuwafahamisha. Wakikataa hapo hawatakuwa na hoja tena, wanapotiwa mbaroni wakatiwa katika adhabu hawana hoja. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, anasema kwamba inna Allaha la yumli thumma amlaitu wa umli lahum inna kaidi matin inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu humpururia na humpa kamba ya kutosha akamwachia, na huko ananasihiwa. Inna Allaha la yumli lidhalim, lakini dhalim ni dhalim, hata akipewa muda vipi ataendelea katika dhulma yake. Hata idha akhadhahu, anapomchukua akamtia mikononi, anapomseize, idha akhadhahu lam yuflitu, hawezi kukimbia. Na kama alivyosema aya kama hizi, ibara sahiha tahmilu atminan, Tumanina, utulivu unamjia lilmadhlum, kwa yule aliyodhulumiwa, takiona chake, mwache endelee tu. Mwenyezi Mungu yupo, au sio? Mwenyezi Mungu yupo, na inakuwa indhar kwa dhalim anapopewa indhar, na kwa kufuata yale yake. Kwa hivyo ajilaumu mwenyewe, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu yeyote isipokuwa ajilaumu nafsi yake. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, fallahu yuajilu uquba lihikma, Mwenyezi Mungu anavyoakhirisha na kuchelewesha adhabu kwa hikma kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha yumhil wala yuhmil. Mal ham, tizama neno inna Allaha yumhil, anampa muhla, anapururia, anatoa fursa ya kutosha kwa mtu kurudi. Inna Allaha yuhmil, lakini inna Allaha yumhil almahl, yani mahlan, yani taratibu, tarayas. Inna Allaha yumhil wala yuhmil, hapuuzi. Ihmal, kupuuza, kudharau. Mwenyezi Mungu kabisa yumhil wala yuhmil. Kauli hii maarufu sana, hutumika katika lugha. Naam. Kwa hivyo ndio inapokuja kama Surat Hud ilipotaja aya 102, wakadhalika akhdhu rabbika, hivyo ndivyo mkamato wa Mwenyezi Mungu anapochukua Mola wako, idha akhadha alqura, anapotia mbaroni qura, biqasdihi, idadi ya wengi katika mji, sio kwamba nikamata ule mji wenyewe, mji wenyewe umefanya kosa gani, lakini kuonesha idadi kubwa, hata mji mzima umestahiki kunini kutiwa mbaroni na kutoa katika adhabu. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima, wa hiya dhalima. Naposema dhalima bimaana nini? Bimaana wamekufuru, kafira. Wa hiya dhalima, inna akhdahu alimun shadid, kukamata kwake Mwenyezi Mungu kukali sana na chungu chungu. Akhdahu, mkamato huu mchungu sana. Inna akhdahu alimun shadid. Kwa hivyo hapa inapokuja aya hii akisema kwamba faamlaitu lilkafirina, anakusudia kafirina wote wale kaumu zao hawa waloni walokanusha. Yukadhibuka fa yukadhibuka walaqad istuhzia, na istihzai na takdhibu takriban yote ni makosa dhidi ya mitume waliofanywa, na wakastahiki kaumu hizi aina mbalimbali ya maangamizi. Kule katika Tabaraka al-Mulk aya 18 tunasoma nini? Walaqad kadhaba alladhina min qablihim fakaifa kana nakir, fakaifa kana nakir. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, walikanusha wakakadhibisha waliokuja kabla yao, basi ilikuwa vipi kukasirika kwangu. Inkar, kukataa kitu, jambo silitaki, limenighadhibisha, limenikasirisha, inkar. Na ndio kwa maana jambo lisopendwa tunasema munkar. Yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, jambo nakira bimaana kitu kisichojulikana. Katika mabadi alislamia, katika akhlaq za Kiislamu, mambo yote yalikuwa si mazuri, kutukana, kufanya jambo la uovu sio lenye kutajwa mbele za watu, kana kitu hakijulikani, dini haitambui, lakini natambua mtu akifanya vile mnaitwa munkar, minal munkarat. Na vitu vilivyokuwa maarufu kila mmoja anatenda almaruf, yaamuruna bilmaruf wa yanhauna anil munkar, kama kwamba hata kutajwa si vizuri, sikwambii kutendwa. Naona ndio maana nini, fa kaifa kana nakir. Na hapa inakuja aya hii inamaliza faamlaitu kafirina thumma khatum fa kaifa kana inkari, kukataa kwangu, kukasirika kwangu, adhabu yangu. Maneno mengi sana yanakuja bimaana nini nakir hapa. Nakir, kukasirika kwangu, kughadhibika kwangu. Kwa hivyo Walaqad kadhaba alladhina min qablihim fakaifa kana nakir, na hapa faamlaitu lilkafirina thumma akhadhtuhum fakaifa kana nakir. Nimalizikia aya hii ya 40 na ngapi? Ya 44. Basi kulikuwaje kuhamaki kwangu, adhabu yangu? Aya inayofuatia, fakaayin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Fa basi, fa ka ayin, maneno matatu haya. Faamlaitu lilkafirina thumma akhadtuhum fakaifa kana nakir. Na hii ni mfano kaumu saba zilizotajwa hapa juu, wote hawa walikanusha wakakadhibisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kawapa muda, fursa, hasa wakarudi wakaonywa, lakini hawa kafirina hawa ilistahiki kutiwa mbaroni na kuangamizwa na kuadhibishwa. Fakaifa kana nakir. Fa basi, ka ni kupiga mfano, mfano fa ka fa kafu ni tashbih, kafu ya nini? Kushabihisha mambo. Fa ka fa basi ka kafu ni tashbih. Ayin ayu istifham, ya kuuliza swala lipi, eh? Lakini unapokuja alistifhamia almunawana, nini maana yake munawana? Atanwini iko, sio ka ayi ayi au ayu, hii ayin almunawana hapa inaleta maana takthir, wingi, inaleta maana kam wa kam, adadi kubwa sana. Kwa hivyo neno dogo fa ka ayin, basi mfano wa kam wingi sana, au kai min qaryatin, miji mingi. Fa kaayin min qaryatin, miji mingi sana, inaleta maana hivyo. Fa kaayin min qaryatin, miji mingapi ahlaknaha, tuliangamiza. Miji mingapi tuliangamiza? Wahiya dhalima, nayo ikiwa imedhulumu. Dhalima bimaana wahiya ni mukadhiba lirusuliha, wahiya kafira, yote maana dhalima hapa. Wahiya dhalima kafira, mukadhiba lirusuliha, wakiwakadhibisha mitume wao. Wakaayin min qaryatin, wa biqasdi ahli alqarya, ahli alqura. Wakaayin min qaryatin bimaana qura kathira, miji mingi. Ndio sababu ya kutoa tanwin kasratain. Fakaayin kam bikasra, yani kwa wingi, miji mingapi. Wakaayin min qaryatin ahlaknaha, tumeangamiza. Na maangamizo yake kuna aliotetemeshwa ardhi, mitetemeko ya ardhi, kuna mapepo ya kimbunga, kuna alozamishwa gharaqna, kuna alopigwa na tufani, na kuna alopigwa na saiha ukelele, na kuna alodidimizwa chini ya ardhi kama Karun na wengineo, kuna alopigwa na kimbunga. Kwa hivyo walobiruliwa aliyaha safilaha. Zimetajwa aina ngapi katika Qur'ani za maangamizi? Fakaayin min qaryatin ahlaknaha, yani qura nyingi, watu ahli alqura hizo wameangamizwa. Wa hiya dhalima, sababu ya kuangamizwa walikuwa madhalim, wamedhulumu nafsi zao kwa kukufuru na kukataa na kukanusha. Kwa hivyo sasa, baada ya kutoka hapo ikienda fahia hiyo qarya. Na kwa nini imetaja qarya? Kwa sababu mbili. Sababu moja, dalili ya kuonesha watu wengi katika qarya, hata imetaja mji mzima, sawa. Sababu ya pili, kwa sababu kuna maelezo nataka kuendelea katika aya fahia khawiyatun. Kwa hivyo hiyo miji yenyewe khawiyatun ala urushiha, nifahamika hapo? Fahiya khawiyatun ala urushiha. Na hapa Ikawa imebaki magofu tu, khawiyatun fadhiya, hakuna kitu. Urushiha, urushi wasema sakafu, masakafu yameanguka majumba na nguzo zote zikaanguka, ikawa khawiyat ala urushiha, hamna chochote kilichobakia, bakia magofu tu, ruins. Na kule tunasoma nini? Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha. Katika Surat Al-Baqara wanasema ni Uzair, Uzair wa Bani Israili amepita katika mji khawiyatun ala urushiha, kila kitu kimedondoka, kimeanguka, dead kabisa, mji umekufa kabisa, hakuna maisha katika mji huu. Khawiyatun urushiha bimaana kwamba mji umekufa, kakaa na staajabu, sio kwamba anakataa, lakini anastaajabu. Sasa qala anna manake kaifa yuhyi llahu baada mauti, alitaka kujua kaifia, vipi Mwenyezi Mungu ataifufua hiyo, sio kwamba anapinga, apingi. Kisa hicho na aya inayofuatia hivyo hivyo, Nabii Ibrahim alipomwambia, aliposema nini, alipomuuliza Mwenyezi Mungu kaifa tuhyi mauta, hapa akatumia anna, hapa akatumia kaifa, aya mbili ziko pamoja na zote maudhu moja, kila moja. Ikiwa Uzair ni mtume, wanasema watu alikuwa mtu mwema, hajatajwa jina, si muhimu kujulikana jina, kujua kwake hakusaidi kitu, kuto kujua kwake hakuna hasara yote eh? Kwa hivyo huyu au kalladhi, au kama tashbih, au kama yule mtu alladhi, au kalladhi marra ala qarya, kapita katika mji, wa hiya khawiyatun ala urushiha, qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, vipi atahuisha? Faamata Allah, na wewe kufa pamoja na vile vilivyokufa. Faamata Allah miata amin thumma ba'atha, alafu akamuonesha vipi punda anavyorejea tena kwa mzima baada ya kuwa mafupa, chakula kilikuwa vile vile kikawa cha kijaribika, na punda akaozeana na mafupa, kabakia mafupa. Sasa au Nabii Ibrahimu anasema nikasema, rabbi arini kaifa tuhyi lmauta, nioneshe vipi. Wala tumin, huamini, anakuletea biwuduh kwa wazi. Qala bala la qala bala walakin bala, yani la naamini ya Rab, lakini liyatmaina qalbi. Itminanu alqalbi ndio sababu iliyofanya aulize vipi. Kaambia khalas, chukua arbaatu min at-tayr, wale uzuri wa kujua vizuri, alafu chinja chinja kati, kwa sababu sijui kasema wengine hawa wale wale, unajua namna gani wa kuwaita. Ukiwaita tena fasurhunna ila akhir. Kwa hivyo hapa ilipokuja hapo hiya khawiyatu ala urushiha, bimaana kwamba kila kitu kimekufa, masakafu yamedondoka, makuta yamevunjika, wacha hivyo tu. Na haya niambie watu wote, kuna mtu aliyobaki hapo na halaknao, shaangamizwa. Kwa hivyo hali ya visima vyao itakuwa hivyo, bi'rin muattala, na bi'r abar, visima vyao deserted, muattala, vimeachiwa, vimeachwa, hakuna mtu anachukua maji, yani na visima vyao. Nasema nini? Majumba yao yamebakia magofu na visima vilivyoachwa, muattala, vimeachwa, hakuna mtu wa kutumia, vishaharibika, vishakauka maji, itakavyokuwa bir havina faida, mashimo tu, muattala. Lakini akamalizia nini? Wa qasrin mashid, na majumba yao makasri yao yalikuwa madhubuti. Mashid wengine matlia yaliyopigwa rangi yaliyotengenezwa, lakini pia maana mashid, ainama takunu yudrikum lmautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mashida ainama takunu, popote mtapokuwa mauti yatakufikieni. Yudrikum lmautu, hata mkiwa kwenye, walau kuntum fi burujin, katika ngome, walau kuntum fi burujin mushayyada, ngome zilizokuwa madhubuti kabisa, ilivyokuwa madhubuti, wote wameangamia pamoja na walioangamizwa. Wabiri muatala wa qasri mashid, zote hiya khawiyatun ala urushiha, fahamika maana wa qasri mashid, na makasri yaliokuwa madhubuti, majumba yaliokuwa madhubuti, yote yameangamia pamoja.
Hiyo ni mfano anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni taslia kwake. Kama wenye kukadhibuka ni mfumo nini, wa kullan nakusu alayka min anbai rusul ma nuthabitu bihi fuadak, kukuthibitisha na wewe upate nini, upate nguvu. Na kisa kimetoka sasa hivi, baadaye kidogo kashuka tena kipande hiki, sura mbalimbali kama tulivyotaja mwanzo, yote dalili, kila mara kiregarega kidogo, mpe hadithi, mpe kisa cha mitume ili nini, apate kuthabit fuadu, moyo wake uwe nini, uwe thabit kabisa. Halafu anaelezewa kwa namna gani walivyoangamizwa, kila kitu kimekwenda zake, wakasi mashid biri muatala khawiyat ala urusha, yote haya apate kujua kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu uliokamilika, anaweza kufanya kila kitu wakati wote, anapata tuminane katika moyo. Bihadha naktafi, wallahu alam.